Kampeni, yani kila dunga dungu kwa pita pita. Shule aliyosoma haieleweki. Qualification aliyopata haijulikani. Sasa ikibidi basi kama ni hivyo, basi angalau sasa hivi kumchagua mwenyekiti itumike mtihani wa testi darasani, apewe pepa, aingie darasani, apewe interview, kuliko ile ya hizi kampeni za uchochoroni hizo za kupeleka na hela, mtu anapita bila kupingwa, wakati ajui, wakati hana fani ile kabisa. Hana fani ile kabisa.
Kwa maana mnataka uongozi kama wa klabu ya Yanga Africa.
Yaani kumfukuza kocha wewe mnamuonea. Kocha asababishe timu ifungwe hata siku moja. Yaani ufumwaji huu uanzie kwa mwenyekiti. Mwenyekiti hawezi na hajui kabisa. Yaani bububu. Yaani watu wanataka waelewe. Kwani labda wenzangu mkalifanyisha alio kwa timu gani mwenyekiti? Timu ya mpira alio kwa timu gani? Lakini sisi yake sijui. Alio kwa timu gani? Alafu ana elimu gani? Hii ya kawaida tu ya taifa hii. Hapo ni ya watu wa chini. Ana elimu kiasi gani? Ana elimu ngapi? Au ya shahada gani? Angalau ya michezo michezo hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba uchaguzi wa kiholela wa kutumia rushwa ya kuwapa wajumbe nini, kumpitisha mtu kwa kampeni ndio sababisha hivi. Hata matokeo yake mwisho wa picha unakuja kwa kocha. Kocha hana makosa. Alafu mchezaji anateuliwa kwenye timu kwa kupendekezwa na mtu. Mtu anakuja huko si jana, huyu anatoka Nigeria bwana. Hata kwa sababu katika nchi ambayo ina historia ya mpira ndio unagaa huyu anaweza kufaa, kutoka Argentina anafaa. Alafu pale yatumika ganji pale. Bwana hapo huyu apewe milioni 80, kwa hiyo bwana 20 yetu. Yeye apewe 60. Yeye anasaini. Anakubali. Alifika kiwanjani hakuna kitu. Kumfukuza wewe sasa saini. Unaona? Na yule mtu anaingia kuwa ni kiongozi pale katika timu ile na anaanza kupata ganji katika timu ile. Sasa hiyo habari imekuwa imeenea sana na inatuua.
Mzee wangu, timu inapofanya vizuri siku zote waga Mangungu haonekani, lakini Mangungu anaonekana timu inapofanya vibaya tu. Kwenye klabu bingwa timu imeenda mpaka fainali, Mangungu hakuimbwa, timu imepoteza ubingwa, imepoteza mbele ya Yanga, anaimbwa Mangungu, lakini hapo hapo kuna mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji Mo ambaye ndio bosi wa Simba. Kwa nini Mangungu? Kwa nini isiwe wote ambao wanahusika na Simba?
Unajua kuna mimi katika timu kuna kamati ya ufundi, kuna uongozi, kwa kuna mambo mengi na kila sehemu ina taaluma yake. Sasa kuna sehemu section nyingine huwa haiangalii taaluma. Kama ingekuwa inaangalia taaluma, mwenyekiti yule asingefika hata fomu asingepewa. Kama ingekuwa inaangalia taaluma, yule hata fomu asingechukua. Lakini kuna section nyingine ambayo inataka mtu wa taalamu. Kama ule sababu mwenyekiti wa bodi nani, kama unavyosema hivi, kamati ya ufundi nini, ambayo anataka awe na kozi.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba moja kwa moja kwamba haumhitaji Murtaza Mangungu ndani ya klabu ya Yanga ya Simba.
Ndani ya Simba, yani watoke kabisa. Na wachezaji wote ambao wameingia pale kwa njia ya mgongo wa mtu. Mtu anatoka hapa anakwenda kule nje, anashawishi mchezaji wa timu fulani ya kule nje kwa maeneo ya watu wawili tu, anakuja hapa anasainiwa bila kuangalia na mafundi au wataalamu wa ball. Mmoja wapo ni kocha. Yaani mchezaji yote huwezi kumsaini kabla kocha hajathibitisha. Hata mimi nitakuwa kocha ambaye bwana wachezaji wako wanne tunaleta wapi hao? Tunaleta juzi hao. Huyu mtu wa Nigeria, huyu mtu kutoka Senegal. Sasa unaangalia nchi, unaangalia mtu achezaje. Kwa hiyo taratibu yani wakiangalia ndio sababu watu wote haya. Sisi tumepita kule, tumefika finali, lakini ukiangalia zile mechi tulizocheza, wewe umeziona nafikiri. Tumepita kibahati bahati in fact. Ingawa tumepita kibahati bahati. Unakosa magoli 20 unafunga mawili. Sio siri.
Mzee, mwanzoni mwa msimu wakati wa usajili mlisema mnatengeneza timu, mnajenga timu.
Sasa hiyo imejengwaje? Na nani? Kivipi? Ndio tatizo liko hapo.
Si hawa kina Ahoua,
Ndio hapo sasa. Ndio hapo katika wachezaji saba wanafaa wawili, watano waganji. Wa viongozi wa nyumba zao wajenga watia bati kwa hela ya mgongo wa mchezaji fulani.
Lakini katika kutengeneza timu, timu inaonekana imeachieve kwa kiwango kikubwa sana, maana msimu uliopita mlipitwa takribani pointi 11, lakini msimu huu na ambaye alikuwa ameongoza ligi amewapita pointi 4 tu na mmefika Fainali kombe la shirikisho, hamuoni kwamba mmeachieve kwa kiasi kikubwa sana?
Hapana, bado sana. Ndio maana nasemaje, niko nyuma nasemaje, ukichunguza ile mechi zilizopita pita zile ikawa yani kama bahati fulani, lakini sio kiutaalamu.
Unataka useme kwamba marefali ndo walisimama sana upande wa Simba, ndio maana mmefika hapa, haya mafanikio yanaonekana.
Kuna kitu kinaitwa game. Sasa ile game unaweza kusema ndio ilitukubali, ilituangukia yani kwa zile mechi za nje. Lakini bila kuangalia situation ya mechi yenyewe wachezaji wa ndani unakuta ni utumbo. Ni utumbo.
Shukrani mzee.
Asante.
Asante.